Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Nandy bana, the African Princess, kufunguka mazito juu ya yale ambayo amekuwa akitukanwa kila siku kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akimtumia msanii wake Yammi bana kujihusisha kimahusiano na wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba Yammi bana mziki kama umemshinda hivi mara aanze kuachia kitovu wazi ili mradi kuwateka wanaume especially wasanii wa hapa Bongo ili waweze kujipatia maokoto. Sasa kitendo cha mashabiki bana kumrushia matusi mwanadada Nandy the African Princess baada ya kuonekana kwamba msanii wake Yammi bana amekuwa kama vile akimtumia katika swala zima la kujiuza ili aweze kujipatia kipato. Siku ya jana bwana bidada Nandy the African Princess amefunguka mazito kuhusu msanii wake Yammi. Kwanza Nandy ameandika kusema kwamba Yammi bwana ni miongoni mwa wasanii ambao bado hawajui mapenzi, kwa kwamba Yammi bado ni bikra, lakini pia Yammi hawa wasanii ambao tumekuwa tukimuona nao amekuwa akifanya nao tu kazi, kwa maana kwamba hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea baina yao, kwa maana kwamba Yammi bado mdogo, kwa maana kwamba hajui masuala ya mapenzi. Kwanza amezungumza Nandy kusema kwamba mara ya kwanza tulimuona na Barnaba na tuliona hit song ambayo waliachia na Barnaba, lakini pia tuliona yuko na mzee mzima Dvoice na wana project na Dvoice, kwa kwamba kuna nyimbo ambayo tayari wameshaitengeneza na Dvoice, unasubiri swala la muda tu ili waweze kuiachia. Lakini pia tuliona na msanii Mbosso Khan, mpaka hivi sasa bana bado hapo wote pamoja na Mbosso Khan, ndio hicho ambacho kimekuwa kikileta maneno mengi sana kutoka jamii, watu kusema kwamba mbona Yammi hivi sasa tumemwona yupo karibu sana na bwana mkubwa Mbosso Khan, kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu Mbosso Khan amekuwa akizungumza mara kadhaa kusema kwamba yuko anatoka kimahusiano na bidada Yammi, na ndio kitu ambacho kimewafanya mashabiki waweze kuzungumza kwa jamii kusema kwamba kama ni kazi ambazo amekuwa akizifanya, mbona hawa wasanii ambao wamekuwa karibu na huyu mwanadada Yammi, kuna maneno mengi ambayo amekuwa akizuka kwa mtu jamii kuonekana kwamba anatoka nao kimapenzi, kwa sababu hata kwa msanii Barnaba bwana tuliona waligombana mpaka na mke wake kisa huyu Yammi. Sasa kwa nini mwanadada Nandy azungumze kusema kwamba Yammi hawa wasanii wa kiume anakuwa akifanya nao kazi? Ni maneno ambayo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki kucrash na kukataa hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Nandy kusema kwamba Yammi hawa wasanii wa kiume amekuwa akifanya nao kazi, sasa mbona wanakuwa wakigombana na wake zao? Mfano mzuri Barnaba kama nilivyokusogezea hapo kwamba kipindi fulani hivyo aligombana sana na mke wake mpaka kufikia hatua kusambaa kwenye taarifa, amini kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameachana kutokana na mwanadada Yammi. Lakini pia tuliona kwa mzee mzima Mbosso Khan naye pia aligombana na mpenzi wake kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba yupo karibu sana na bidada Yammi. Lakini vile vile Dvoice waligombana na mpenzi wake pia kwa ajili ya huyu mwanadada Yammi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Yammi bwana amekuwa akitoka kimahusiano na wao wanaume bwana, sio swala la kazi, kwa sababu hata kile kipindi pia tuliona akiwa karibu na mzee mzima Young Lunya bwana Mbuzi, watu walizungumza mambo mengi sana kutoka jamii kusema kwamba mzee mzima Young Lunya bwana aka Mbuzi alikuwa akitoka kimahusiano na bidada Yammi, naye pia aligombana na mpenzi wake kisa huyu Yammi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Nandy kama vile sio cha kweli hivi kusema kwamba sijui anafanya kazi huyu Yammi bwana, huenda mwanadada Nandy anamtumia kwa ajili ya kupatia maokoto bwana, kwa sababu hata huu muziki ambao amekuwa akifanya sasa hivi hatuoni kuachia hit song kwa upande wa kwenye record label ya mwanadada Nandy kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo wakati Nandy anamtambulisha mwanadada Yammi bwana alikuwa akiachia hit song na kiukweli watu walimpongeza sana kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao atakokuwa akifanya poa sana hapa nchini Tanzania, mpaka kufikia hatua kuanza kumfanyisha competition na mwanadada Zuchu all the way from Wasafi, na kusema kwamba huyu bwana atafanya competition na mwanadada Zuchu. Lakini tukaja tukaona kwamba hata alipopotelea mbadala wake tukaja kuona sasa anaanza kuachia mionekano kwenye mitandao ya kijamii, mara kuachia kitovu chake wazi, mara kuonesha maumbile yake ya mwili na nini, na ndipo hapo ambapo watu wakaanza kuzungumza kusema kwamba bana huyu Yammi bana huenda Nandy anamtumia ili aweze kujipatia maokoto, kwa maana kwamba amekuwa akimtumia wanaume. Sasa siku ya jana kwa kile ambacho alikizungumza mwanadada Nandy, imeonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba yeye bana hamtumi huyu Yammi kwenda kujitafutia maokoto, ila huyu Yammi yuko na wao wasanii kwa ajili ya kuachia kazi bana. Kwa hiyo huenda ikawa labda haya yote ambayo tulikuwa tukiyaona kwenye mitandao ya kijamii baina ya hawa wasanii ambao wamekuwa karibu na mwanadada Yammi, huenda tu alikuwa akitafuta trending tu ili waweze kuhit kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kila nyimbo ambazo amekuwa akizitoa zimeonekana kwamba zina miondoko ya mapenzi, na ndio maana walikuwa karibu sana na mwanadada Yammi, mara kukumbatiana na nini, kuonesha yale maudhui ambayo yapo ndani ya hiyo nyimbo. Lakini kuhusiana na masuala ya mapenzi bana, sidhani kama ni kweli, na mpaka hivi sasa bana hakuna mtu ambaye anatambua mpenzi wa mwanadada Yammi kwa kile ambacho amekizungumza Nandy kusema kwamba Yammi bana bado bikra, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao bado hawajaanza kujihusisha na masuala ya mahusiano. Na yeye pia Nandy alimchukua Yammi kutoka kwa mama yake kusema kwamba aje kumtengeneza kimuziki, kwa sababu aliona kipaji kutoka kwa mwanadada Yammi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa, mwanadada Nandy pia amezungumza kusema kwamba huwezi kushindana na mitandao ya kijamii, wazungumze kile ambacho wanaamini, lakini ukweli ni kwamba Yammi hajui masuala ya mapenzi. Ni kitu ambacho alimaliza kuzungumza Mwanadada Nandy the African Princess kwenye moja ya video clip ambayo amekuwa akisambaa kwa mitandao ya kijamii kuwajibu wale wote ambao amekuwa akizungumza kusema kwamba yeye amekuwa akimtumia Yammi aweze kujiuza kwa wanaume special wasanii wa Bongo ili aweze kujipatia kipato na wala sio swala la muziki tena kama ilivyokuwa mwanzo. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwa maana kwamba mashabiki wamekuwa wakimrushia maneno Nandy kusema kwamba amekuwa akimtumia Yammi aweze kujiuza ili aweze kujipatia kipato, na Nandy kwa jibu wa mashabiki kusema kwamba yeye bana kwa maisha alionayo hawezi kumtuma Yammi kwenda kujihusisha na masuala sijui ya wanaume ili aweze kujipatia kipato kwa sababu anajimudu kimaisha yake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli msanii Nandy amekuwa akimtumia Yammi ili aweze kujiuza kwa wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania ili aweze kujipatia maokoto, au kwa kile ambacho tumekizungumza Nandy kusema kwamba hawezi kumtuma Yammi ili aweze kujiuza aweze kujipatia kipato kwa sababu maisha aliyokuwa nayo Nandy ni maisha makubwa sana ambapo ni ngumu sana kutafuta pesa kupitia huyu mwanadada Yammi. Kwa hiyo unaungana na hii kauli ambayo ameizungumza mwanadada Nandy kusema kwamba Yammi bado bikra, kwa maana kwamba hajui masuala ya mapenzi. Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy matofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali ambao kuna trend baba Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Mabao Media ni kituo chako bora kwa kupata updates za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Chao.